Watukufu Islam, bila ya kupoteza muda, sasa tunakaribisha Sheikh Nuruddin Kishki aweze kuzungumza nasi Waislamu wa Masjid Nurul Yaqin na wale wa misikiti mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria katika mhadhara huu. Sheikh, Waislamu wana hamu na wapo tayari kuweza kukaa na kusikiliza kile ambacho umekuja kuzungumza nasi. Nadhani sitakuwa mwenye kuzungumza sana, isipokuwa uwanja huu ni wako, na sisi Waislamu wa Masjid Nurul Yaqin ama Filatul Khair tunasema ahlan wa sahlan wa marhaba.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasit برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndani ya siku hii ya leo au ndani ya usiku huu wa leo na ndani ya msikiti huu Masjidu Nuril Yaqin, nina ujumbe muhimu kabisa kwenu nyinyi Waislamu mliopo ndani ya msikiti huu mtukufu kabisa. Na ujumbe huu ninataraji vile vile upate kuwafikia Waislamu wote ndani na nje ya nchi yetu na hata Watanzania wote kwa ujumla. Namuomba Allah aniwafikishe katika kuifikisha kwenu na aniruzuku ikhlasi katika dini yake, na ajalie yote nitakayoyasema yawe kwa ajili yake na wala siyo kwa ajili ya dunia wala nafsi yangu. Ndugu zangu Waislamu, takriban siku 10 zilizopita nikiwa nchini South Africa kwa mwaliko maalumu kabisa kutoka kwa Waislamu wanaoishi katika nchi hiyo, ambapo msafara wetu ulianza kutoka hapa Dar es Salaam na moja kwa moja kwenda kutua katika jiji la Johannesburg, nikiwa na katibu wangu na wana wa habari wangu wawili, bimaana jumla tulikuwa watu wanne. Lengo la kuelekea katika nchi ya Afrika ya Kusini au South Africa ni kwa ajili ya kueneza message ya mtume wetu Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Tulianza Johannesburg, kisha tukaelekea Cape Town, kisha tukarejea tena Johannesburg, kisha tukaelekea tena katika mji mkuu wa Pretoria, kisha tukarejea tena Johannesburg na hatimaye kurudi nyumbani Tanzania salama salmin. Wakati nikiwa safarini, nimepata kupokea katika simu yangu ya mkononi video clip, na video clip hiyo nimetumiwa takriban na watu 15 hadi 20, kiasi ambacho wengine wakinitumia kabla ya kudownload, nikishaona kwamba hii ndio ile ile, basi ninaiacha kama ilivyo, kwa sababu ile tayari nimekwisha kuwa nayo. Ndani ya video clip hiyo ikimuonyesha askofu mmoja maarufu kwa jina la Gwajima akionyesha hofu kubwa kabisa, akionyesha wasiwasi mkubwa kabisa juu ya mafuriko ya Uislamu yanayokuja.
Kwa hiyo kule Ulaya sasa hivi wazungu wenyewe kuzaana wanapungua, lakini Waislamu wanaongezeka. Mimi nakwambia baada ya miaka 2050 Ulaya yote ni Islamic State.
Akasema juu ya kile alichokiita kwamba ni research na utabiri ambao amepata kuutabiri, akisema ya kuwa kufikia mwaka 2050 bara lote la Ulaya na Amerika, mabara yote hayo mawili yatakuja kuwa ni mabara ya Kiislamu. Wako Waislamu waliofurahia haya maneno na wapo wenzake wasiokuwa Waislamu waliomsema na kumshambulia vibaya sana, kisa na mkasa kwa nini anautabiria Uislamu vizuri. Waislamu, leo ninataka nitumie fursa hii kumwelimisha kwa namna moja ama nyingine bwana huyu na kumweka sawa kwa namna moja ama nyingine, wala sikusudii kumtukana au kumkashifu au kumdhalilisha au kuidhalilisha imani yake na dini yake kama alivyofanya yeye kwetu sisi Waislamu. Kwa nini nisifanye hivyo? Kwa sababu dini yetu tukufu ya Uislamu imetuagiza tunapowalingania wasiokuwa Waislamu tuwalinganie kwa hikma na mawaidha yaliyo mazuri. Hivyo basi, asije miongoni mwenu akatarajia leo nitaporomosha matusi na kashfa na jazba. La, nyinyi mnanifahamu vizuri. Alhamdulillah, toka nimeanza kazi ya kueneza message za mtume wetu Muhammad, sasa ni takriban zaidi ya miaka 20 na kujaliwa kutembea katika dunia hii kwa ajili ya kueneza message za mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam zaidi ya nchi 13 katika dunia hii, na wala sina mfumo wala uslub wa kukashifu, kujeruhi Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Qur'ani tukufu inatuambia katika sura ya 6, Suratu Al-An'am, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, na wala msiwatukane wale ambao wanamuomba Mola asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mkifanya hivyo basi na wao wasije wakamtukana Allah subhanahu wa ta'ala kwa jeuri bila ya kujua. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala mwishoni mwa suratu Nahli anatuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasana, ita, lingania kwa Mola wako kwa njia, kwa hikma na njia iliyo nzuri kabisa. Kisha akasema wajadilhum billati hiya ahsan, na ikibidi kujadiliana na wao basi jadiliana na wao kwa njia iliyo nzuri kabisa. Leo ninachotaka kumwambia Bwana Gwajima na wafuasi wake na Watanzania na Waislamu wote kwa ujumla, hakuna dini safi kabisa, dini tukufu kabisa, dini takatifu kabisa, dini iliyonyoka, dini ya haki kabisa isiyohitaji kurekebishwa, dini ambayo tangia ishushwe iko vile vile, hairuhusiwi kujadiliwa wala kurekebishwa na mwanadamu kwa namna moja ama nyingine. Nayo ni dini yetu tukufu ya Uislamu. Ujumbe wangu wa leo ni wa kuelimisha zaidi na kuelekeza, kwa sababu askofu huyu ameamua kuingia ndani ya bahari pana kabisa, bahari refu kabisa, bahari yenye kina kirefu kabisa, bahari isiyokuwa na mwisho wala kikomo, ambayo kupiga mbizi ndani yake ni shughuli kweli kweli, na mtu kama Gwajima hawezi kuogelea katika bahari kama hiyo. Nayo ni bahari ya Uislamu, bahari ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Waislamu, huu utangulizi ningelipenda mapema kabisa mupate kuwa nayo, kwa sababu baadhi yenu msije mkaja hapa mkiwa mna matarajio kwamba mimi nitakuwa kama yeye, nitashambuliza, nitagonga, nitakung'uta. Uislamu haujanifundisha mimi hivyo. Na kukwepa hilo haina maana ya kwamba mimi ninamwogopa, la hasha, bali mimi ni mwakilishi wa Bwana Mtume Muhammad. Waislamu, huu ni mukaddima tu, huu ni utangulizi tu. Na mwisho, kabla ya kuingia ndani ya maudhui yangu, ni kwambieni sijaja leo mbele yenu kwa ajili ya kutafuta kile kinachoitwa kiki. Mimi ni maarufu, mimi ni famous, najulikana kweli kweli ndani na nje hii ya Tanzania, miongoni mwa mashekhe wanaohubiri dini ya Kiislamu kwa lugha fasaha ya Kiswahili Na lugha fasaha ya Kiarabu wanaojulikana kitaifa na kimataifa, nami ni miongoni mwao. Alhamdulillahi rabbil alamin ala dhalik. Au mnasemaje? Kwa hivyo mtu maarufu siku zote hatafuti umaarufu. Maana wakati naangalia klipu ile ya bwana huyu, baadhi ya ndugu zake wakimshambulia walikuwa wakimwambia anatafuta kiki. Sasa wasija wakatokea na wengine wakasema Sheikh Kishki na yeye anatafuta kiki. Mimi ninajulikana alhamdulillah, hakuna asiyenijua katika ulimwengu huu, hasa watu wenye kuongea lugha ya Kiswahili na Kiarabu. Kama ambavyo yeye ameongea hakukusudia kutafuta kiki, basi nami naongea na wala sikusudii kutafuta kiki, bali mimi nimenukuu baadhi ya maneno yake. Kuna pahala amesema ya kuwa yeye hana chuki na Waislamu, lakini akasema panapofika wakati ya mambo ya Mungu wetu ambaye tumemchagua, akamtaja kwa jina Mungu mwenyewe ni Jehova, akasema kumtumikia kwa moyo wetu wote na kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote. Yeye anasema kilichompelekea kusema yale aliyosema, haya ni mambo ya kiimani na ya kidini, nami vile vile kinachofanya leo kuongea kwa sababu ni mambo ya dini yangu na imani yangu, wala sikusudii kuvunja amani ya nchi hii. Mimi ni moja katika mashekhe niliyeshika hatamu ya kuhubiri yaliyo mazuri, hasa mambo ya amani na imani, na nina mada nyingi kabisa ambazo zimerekodiwa na kuhifadhiwa katika DVD mbalimbali na CD mbalimbali, nikihubiri amani, maelewano na mshikamano, si baina ya Watanzania tu, hata nilipokwenda Rwanda, hata nilipokwenda Burundi, hata nilipokwenda Mozambiki, hata nilipokwenda Uganda, hata nilipokwenda Congo DRC, hata nilipokwenda Kenya. Haya ndio mahubiri yangu. Napenda kuelezea uzuri wa Uislamu, Uislamu ambao umepakwa matope kwa namna moja ama nyingine na maadui wa Uislamu. Waislamu, kabla ya kuingia ndani ya mada yangu, nikwambieni ya kuwa Waislamu na Wakristo katika nchi hii ya Tanzania zaidi ya miaka 50 tunaishi kwa maelewano, kwa masikilizano na kwa kuvumiliana. Na Qur'ani tukufu katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 82 inatueleza ya kuwa kati ya Mayahudi na washirikina na Wakristo waliokuwa na ukaribu zaidi Waislamu ni Wakristo. Ni aya ya Qur'ani tukufu. Hivyo basi sijaja kufuta mahusiano hayo, nimekuja kumwelimisha Bwana Gwajima na kumweka sawa, kwa sababu hana ujuzi wa aina wowote ule juu ya Uislamu, na bahari kubwa ya Uislamu hawezi kuongelea. Hivyo leo nimekuja kama kumsaidia juu ya yale aliyoyasema katika klipu yake iliyopita. Ndugu zangu Waislamu, klipu niliyonayo mimi binafsi takriban ina dakika 14 sekunde 36. Nimependa leo nikusanye nukta kama 5. Nimedadavua na kuchambua na kutohoa na kutoa nukta kuu 5 katika mengi mabaya aliyoyasema juu ya dini yetu tukufu kabisa ya Uislamu. Ndugu zangu, Katika ujumbe ule, cha kwanza kabisa alichokisema katika nukta tano, au cha kwanza kabisa kilichomo ndani ya ujumbe wake ule, ni kuonyesha hofu ya hali ya juu, wasiwasi wa hali ya juu na presha ya hali ya juu juu ya kuenea kwa Uislamu kwa kasi kabisa, hasa huko katika dunia ya kwanza kama inavyosemwa katika bara la Ulaya na bara la Amerika, ambapo akasema katika kile alichokidai kwamba amefanya research, na nitanukuu baadhi ya maneno na sitokuwa na uwezo wa kunukuu maneno yote aliyoyasema. Ninanukuu ndugu zangu ili nisije nikamuibia kauli. Anasema, sikiliza anavyosema katika nukta hii ya kwanza kabisa. Anasema sasa hivi Ulaya, nchi zote, Denmark, Sweden, Norway na Ujerumani na Uingereza, idadi ya watu inapungua. Kisha akakokoteza akasema lazima idadi ya watu ipate kupungua. Kwa sababu gani? Akasema lazima watoweke. Kwa nini? Akasema pamoja na idadi ya watu kupungua katika nchi hizo na bara hizo, lakini cha ajabu kabisa kule Ulaya idadi ya watu inatakiwa ipungue kwa sababu ule nguvu ya watu kuzaana ni watu wawili wawili wanazaana, watu wawili wawili wanazaana mtoto mmoja mmoja. Kisha akasema kwa hali hiyo lazima wapungue. Lakini akasema, lakini Ulaya cha ajabu ile idadi ya watu inaongezeka. Yani wazungu wana desturi ya kuzaana watoto mmoja mmoja au wawili wawili. Kwa hali hiyo ya kuzaana au kuzaa watoto wawili, mmoja hadi wawili, hali hii ni dhahiri ya kuwa wanaozaana mtoto mmoja mmoja au wawili wawili ni taifa, ni kizazi kitakachopungua kwa kasi. Anasema pamoja na hayo, lakini cha ajabu Ulaya idadi ya watu inaongezeka. Akasema inaongezekaje sasa? Kisha akaja akafafanua akasema inaongezeka kwa sababu ya wale wanaoitwa wahamiaji. Akaendelea akasema wahamiaji wanaotoka Mashariki ya Kati wanaokwenda Ulaya, akawataja wanaotoka Syria, akasema wanaotoka Iraki, akasema wanaotoka Irani, akasema wanaotoka Saudi Arabia ambao wanahamia katika nchi zile za Ulaya. Anasema kwa hiyo kule Ulaya sasa hivi wale wazungu wenyewe wanapungua, lakini Waislamu wanaongezeka. Akasema mimi ninakwambia baada ya miaka 2050 Ulaya yote itakuja kuwa Islamic State. Kisha akasema hiyo ni hakika, akasisitiza akasema hiyo ni research, akasema hiyo ni research, kwa sababu mzungu anazaa kamoja na wale wahamiaji wanaohamia kule wanaruhusiwa kuoana hadi wake kuoa hadi wake watatu.
Sasa nisikize vizuri. Kule Ulaya, nchi zote za Ulaya sasa hivi Mwanamke mmoja, wawili wanazaa mtoto mmoja, wawili hawazaliwi tena. Ina maana watu wawili wanapotea, anatokea mmoja. Huyu mmoja anamtafuta mwenzake, nao wawili wanapotea, anatokea mmoja. Baadaye sasa hivi Ulaya, nchi zote, Denmark, Sweden, Norway, Ujerumani, Uingereza, idadi ya watu inapungua. Lazima watoweke kwa sababu si wanapungua. Lakini cha ajabu kule Ulaya idadi ya watu inatakiwa ipungue kwa sababu ule nguvu ya kuzaana ni watu wawili wanazaa mtoto mmoja mmoja, wanapungua. Sasa lakini Ulaya cha ajabu ile idadi ya watu inaongezeka. Inaongezekaje? Inaongezeka kwa wahamiaji. Wahamiaji wanatoka Mashariki ya Kati, wanatoka Syria, wanatoka Iran, wanatoka Saudi Arabia, wanaenda Ulaya. Kwa hiyo kule Ulaya sasa hivi wazungu wenyewe kuzaana wanapungua, lakini Waislamu wanaongezeka. Mimi nakwambia baada ya miaka 2050 Ulaya yote ni Islamic State. Hiyo ni hakika, ni research. Ni research kwa sababu mzungu anazaa kamoja, wawili wanazaa kamoja. Wale wahamiaji wamehamia kule, tena wanahamia wale wanaruhusiwa kuoa wanawake watatu.
Kwa kuwa haujui Uislamu, ruhusa ya Uislamu kwa Muislamu wa kiume kuoa si wake watatu. Ndio maana nikasema leo nataka nimpeleke darasani nimfundishe alifu kwa kijiti dini yetu tukufu ya Uislamu. Muislamu hajaruhusiwa kuoa wake watatu. Bwana wewe, Muislamu kaambiwa aoe mpaka wanne. Kwa hiyo Waislamu, nukta yangu ya kwanza kabisa ni juu ya kile alichokiita kwamba ni research ambayo ameifanya yeye, research inayoonyesha ifikapo mwaka 2050 bara lote la Ulaya na bara lote la Amerika litageuka na kubadilika na kuwa ni bara la Waislamu. Hii ni nukta ya kwanza, na kupitia katika nukta ya kwanza sasa naanza kumwelimisha juu ya kile alichokiita yeye ni research. Kwanza kabisa, si wewe wa kwanza kufanya research hiyo. Wako wajanja zaidi kuliko wewe, wasomi zaidi kuliko wewe, wazungumzaji zaidi kuliko wewe, watafiti zaidi kuliko wewe, wamekwisha fanya research hiyo na kugundua ya kuwa ifikapo mwaka 2050 bara la Ulaya na Amerika na hata bara la Afrika na dunia nzima, dini ya Kiislamu itakuja kuwa dini ya kwanza yenye wafuasi wengi kuliko dini zote. Na mimi binafsi hayo nimeshayasema mwaka 2016 katika mwezi wa 5 takriban kwenye tarehe 6, kukua kwa Uislamu kwa kasi kabisa duniani. Nataka nimuunge mkono askofu huyu katika hili na nimwambie kwa Kiarabu, sadaqta, umesema kweli kabisa ya kwamba mafuriko ya Uislamu yaja, kimbunga cha Uislamu chaja, na ifikapo mwaka 2050 bara la Ulaya, bara la Amerika, bara la Asia, bara la Afrika, mabara yote ya dunia, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam watakuja kushika hatamu. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka nimfahamishe ya kuwa Qur'ani tukufu ina sura 114 na ina juzuu 30 na ina aya 6600 zaidi ya 32. Katika sura 114, sura ya 110 inaitwa Suratu Nasri, sura ya nusra, sura ya ushindi. Sura hii Wafasir waliotafsiri Qur'ani tukufu katika wana wazuoni wa Kiislamu wote kwa ujumla wanakubaliana ya kuwa hii ni sura ya mwisho kabisa kuteremka katika sura 114. Lakini wakaja kuikhtilafiana au kutofautiana, aya ya mwisho kabisa kuteremka ni aya gani? Ama sura ya mwisho kabisa kuteremka wote wamekubaliana ya kuwa ni Suratu Nasri, kwa Kiswahili ni sura ya ushindi. Nataka aisikilize hii sura na tafsiri yake ya Kiswahili, sura ambayo imeteremka takriban mwaka wa Hijri, takriban hii miladia AD ilikuwa ni mwaka wa 671. Aya hii imeteremka, sura hii imeteremka takriban miaka 1444 zilizopita. Gwajima hakuzaliwa. Miaka 1444 zilizopita, sura hii ya 110 imemteremkia mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad, ikiwa ni kama faraja kwake. Sura imeteremka katika viwanja vya Arafat mwaka wa 10 wa Hijra. Sura maarufu kwa Waislamu wote, sura iliyoanza na mtiririko ufuatao: Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Tafsiri ya sura hii kwa lugha fasaha kabisa ya Kiarabu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, itakapokuja nusra ya Allah na ushindi, na ukawaona watu wakiingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Kipi basi Muhammad ukifanye? Mafuriko ya Uislamu yakishaanza kufurika, kimbunga cha Uislamu kikishaanza kufanya kazi yake, Allah akishapitisha amri yake, sasa Uislamu uenee duniani kote. Tena angalia ajabu ya Allah, Uislamu utaanza kwa kasi ukiwa na heshima za hali ya juu na nguvu za hali ya juu, kuanzia huko huko Ulaya hadi Marekani, kama ambavyo mshuhuda mzuri alivyokuwa askofu huyu. Allah anasema mtakapoona hilo, ewe Muhammad na wafuasi wako, basi zitakase sifa za Mola wako mlezi na umuombe msamaha, hakika yake yeye ndiye mwenye kupokea toba. Kwa hiyo alichokizungumza si kigeni kwa Waislamu, labda wale Waislamu wavivu wavivu wasioisoma Qur'ani. Miaka 1444 na zaidi, haya tayari yalikwisha elezwa ndani ya Qur'ani tukufu, na sura nzima nzima imeteremka ikiitwa sura ya ushindi na nusra, ikionyesha ya kuwa Uislamu ukombozi utakuja na dini ya Allah itashika kasi kabisa, na viumbe wa Allah wasiokuwa Waislamu wataingia katika Waislamu makundi kwa makundi. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Katika hadithi yake iliyo sahihi kabisa akaja kukokoteza na kusisitiza hili zaidi, na akatoa utabiri wa kimataifa. Na lazima mumfahamu Mtume Muhammad ni nani. Ni kiumbe pekee katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtukufu mtakatifu, asiyekuwa na mapungufu wala asiyekuwa na aibu wala asiyekuwa na weakness. Muhammad al-insanu al-kamil, Muhammad mwanadamu aliyekamilika, aliyesifiwa katika Suratu Najmi. Allah anasema wama yantiqu anil hawa, na akisema haongei kutokana na matamanio ya nafsi yake, haropoki Muhammad, ulimi wake hauna sifa kuropoka, kutamka vitu hovyo hovyo, bali kila anachokisema in huwa illa wahyun yuha, kila anachokisema ni ufunuo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi iliyo sahihi anatuambia la yablughanna hadha al-amru, la yablughanna hadha al-amru au hadha ad-dinu, dini hii tukufu ya Uislamu itashika kasi sana, itafika pahala ma balagha al-lailu wan-nahar. Dini hii tukufu ya Uislamu itafika kila kona ya dunia. Dini hii tukufu ya Uislamu itafika kila pahala ambapo usiku unafika na mchana unafika. Niambieni Waislamu, ni ardhi gani, ni nchi gani, ni ulimwengu gani usiku haufiki na mchana haufiki? Naomba majibu, nataka nisikie sauti. Hii ina maana kwamba mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kote Uislamu utafika. Utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali akafika mbali mbali zaidi akasema wala yatruku Allahu baita madarin wala wabarin illa adkhalahu hadha ad-din. Anasema ninawaahidi, anasema ninakupeni matumaini, anasema ninakupeni bishara njema, habari njema yenye wafuasi wangu. Allah amekwisha ahidi ya kuwa hatoacha nyumba hata moja, nyumba iliyopo kijijini na nyumba iliyopo mjini, nyumba za mawe na nyumba za udongo, Uislamu utaingia. Haya ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Waislamu tunafahamu one day yes, iko siku haya yatakuja, ambayo yamemtia hofu na wasiwasi na pressure bwana huyu. Kwa hiyo katika pointi hii moja katika pointi tano, mimi namuunga mkono kwa 100%, umepatia kwa 100% kabisa. Lakini si wewe wa kwanza kusema hayo, hayo sisi tayari tumekwisha ambiwa. Ama pointi ya pili, ndugu zangu, katika nukta tano au nukta ya pili ni pale sasa alipoanza kubugi step, alipoanza kukosea, alipoanza kudai ya kuwa anaahidi kwa nguvu zote, kwa kelele zote, kwa shangwe zote, kwa vigelegele vyote ya kuwa hilo yeye Mungu mtu hatoruhusu hilo. Yani yeye ni jiwe la msingi, yeye ni zege la nguvu, yeye ni tuta la maana, ana uwezo wa kuzuia mafuriko ya Uislamu ambayo yeye amesema, ameyafanyia research na akawaahidi wafuasi wake mafuriko hayo yanakuja kwa kasi kabisa. Hapo namwambia chamashta, Kiarabu Kiswahili umechemsha. Semeni chamashta. Umechemsha. Huna uwezo huo, hana uwezo huo hata kidogo. Kwa nini hana uwezo huo? Katika maneno yake pana tanakudat, na tanakudat maana yake pana kugongana kwa maneno yake na kupishana kwa maneno yake.
Kuna pahala anasema Ujerumani ndio nchi kubwa na yenye pesa na utajiri wa hali ya juu katika nchi za Ulaya. Lakini Ujerumani umesarenda na kupiga saluti. Ujerumani wamekwisha sema kwamba hapa tulipofika lazima tuache Waislamu wafanye mambo yao. Allahu Akbar, kwa maneno yake yeye mwenyewe. Sasa mimi najiuliza, Amerika nchi kubwa, Uingereza nchi kubwa, Ufaransa nchi kubwa, Norway nchi kubwa. Haya, taja na nyingine. Ufaransa nchi kubwa, Denmark nchi kubwa, Ujerumani ambayo umeita wewe kuwa ni nchi yenye nguvu na power nambari moja Ulaya nzima, wamesarenda na Uislamu utaanza kushika kasi huko huko, pamoja na pesa zao na nguvu zao na usomi wao na uzungu wao, watashindwa kuzuia mafuriko ya Uislamu. Anasema hilo mimi sitoliruhusu likatokea katika wakati wangu. Uongo kweli? Sasa nimejiuliza, wewe nani? Unalala, unasinzia, unaenda chooni, mwanadamu mdhaifu kabisa, kiumbe dhaifu kabisa katika viumbe wa Mola, peke yako wameshindwa nchi zote ulizozitaja na kuzitolea ushuhuda, wameshindwa na watashindwa kwa mujibu wa wewe, alafu uje wewe mtu mmoja uzuie kwamba Uislamu usitawanyike katika dunia hii. Hakika huu ni uongo wa hali ya juu kabisa.
Sikiliza vizuri, hii ni research. Ujerumani sasa hivi wamesema hatuwezi tena kuwaacha Waislamu wasianze shughuli zao. Ujerumani wameacha, na Ujerumani ndio taifa lenye nguvu kuliko nguvu zote Ulaya, ndio taifa tajiri. Unaanza Ujerumani pale, unakuja Ufaransa pale, unakuja Sweden, unakuja Switzerland, unakwenda Norway. Ndio mataifa yenye pesa, yote yameshamezwa. Ila mimi nasema kama Mungu aishivyo, haitatokea katika wakati wangu. Nasema tena, haitatokea katika wakati wangu.
Na laiti angelikuwa makini katika kuzungumza, asingetakiwa kuyasema hayo kwamba lakini mimi nasema sitoyaruhusu au hayo hayatotokea katika wakati wangu, kwa sababu nchi ulizozitaja na kuzifagilia na kuzipa sifa kemkem na pesa na utajiri na majeshi na kila kitu, kisha unakuja kusema watashindwa, kisha anakuja kusema Marekani kipindi miaka 10 iliyopita Waislamu walikuwa 800,000, leo Waislamu ni milioni 10 Marekani, kwa mujibu wa yeye. Anasema Ulaya makanisa yanauzwa na yanageuzwa kuwa misikiti. Wazungu wameruhusu hayo na kusarenda juu ya hayo. Eti mtu mmoja anasema yeye hatoruhusu jambo kama hilo. Mimi namwambia hapa, bwana, umechemsha. Na kwa sababu yeye amesisitiza na kukokoteza na akatoa guarantee za hali ya juu na dhamana za hali ya juu ya kuwa hili litatokea, akawaambia wafuasi wake, msije mkadhani haya yatatokea baadaye sana baada ya wewe kunyakuliwa, bali haya yatatokea hivi karibuni. Nukta ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anaikataa kwa aya mbili ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratu As-Saff. Suratu As-Saff ni sura ya 61. Sura ya 61 aya nambari 8. Allah anasema yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuzima nuru ya Allah kwa vinywa vyao. Wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Lakini Allah ameahidi ya kuwa lazima atatimiza nuru yake hata kama watachukia wale waliokufuru. Ni ahadi ya Allah.
Pamoja na chuki zilizopo dhidi ya dini tukufu hii ya Uislamu, lakini nuru ya Uislamu utatimia. Na katika sura ya 9, Suratu Tauba, sura maarufu kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala hilo pia kalisema, yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuuzima nuru ya Allah kwa vinywa vyao. Wayaba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun, na Allah anakataa katu katu kabisa, anasema lazima nitimize nuru yangu hii hata kama wale waliokufuru watachukia. Chukia utakavyochukia, kanywe hata maji ya bahari, kasage hata chupa na uweze kumeza, nuru ya Allah itatimia na hakuna mwenye uwezo wa kuzuia. Hii ni nukta ya pili, ndugu zangu Waislamu, katika nukta tano ambazo nimewaandalia katika mambo mengi na chungu nzima yaliyopata kusemwa na ndugu yetu huyu wa Kitanzania katika kujihusisha na kuingilia dini ambayo haimhusu wala haijui hata moja. Ama jambo la tatu au nukta ya tatu, hapo pia nina mpinga vibaya mno, ni pale aliposema baada ya Uislamu kushika hatamu, baada ya bara la Ulaya na Amerika Waislamu kuja kuwa wengi katika miaka aliyoitaja 2000 hadi na 50, basi anasema hapo sasa, huko sasa, huko sasa ndipo mpinga Kristo na wenye kukata vichwa vya watu watakapotokea. Na hii ni kashfa, hii ni kashfa, na huu ni uchokozi wa wazi kabisa juu ya dini hii tukufu ya Uislamu, akiwa na maana ya kuwa Uislamu na Waislamu ndio wenye tabia ya kukata watu vichwa.
Na ile empire ijayo, sikiliza vizuri, empire ijayo itakayoila dunia yote itakuwa ni ile dola ya Kiislamu imeungana na Russia, imeungana na China, na huko ndiko mpinga Kristo na atakayekata watu vichwa atatokea. Na atatokea sio muda mrefu. Usiwaze utakuwa umeshanyakuliwa, utakuwa upo. Utakuwa upo. Nakwambia haya kweli, na nafsi yangu na moyo wangu na Roho Mtakatifu akiwepo.
Kwa kuwa haifahamu Qur'ani, leo mimi ni msaada mkubwa sana kwake. Hakuna kitabu duniani kilichokataza kumwaga damu za watu kama Qur'ani tukufu. Nipe msafu. Hakuna kitabu duniani kilichokataza kuwakosea watu wasiokuwa na hatia kama kitabu hichi Qur'ani tukufu. Hakuna kitabu duniani kilichowaagiza wafuasi wake kuishi na watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa wema wa hali ya juu kama kitabu hichi Qur'ani tukufu. Na kuna aya ndani ya kitabu hichi hakipatikani, aya hii haipatikani katika vitabu vyote vilivyopita isipokuwa inapatikana katika kitabu hichi. Sura ya 5, Suratul Maida, aya nambari 32. Kitabu hichi kitukufu kitakatifu, kitabu ambacho kifungua kurasa wake wa kwanza na wa pili unakutana na tangazo la kimataifa, kauli ya Allah akisema dhalika alkitab, kile ni kitabu, la raiba fi, hakina mashaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo sahihi kabisa kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu kisichokuwa na longolongo, kitabu chenye umri zaidi ya miaka 1442, licha ya maadui zake kukithiri mpaka leo wameshindwa kubadilisha au kutoa au kuchakachua hata aya moja ndani ya kitabu hichi.
Vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu vimechezewa na kutiwa mikono myeusi na viumbe wabaya kasoro kitabu hichi. Katika vitabu vinne vikuu ambavyo Allah ameviteremsha, cha kwanza ni Zaburi. Zaburi ameteremshiwa Nabii Daud, nasi Waislamu tunakiamini. Na Taurat ameteremshiwa Nabii Musa, nasi Waislamu tunakiamini. Na Injil ameteremshiwa Nabii Isa, nasi Waislamu tunakiamini. Na Qur'ani tukufu ameteremshiwa raisi wa maraisi, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari na bosi wa manabii na mitume, naye ni mtume wetu Muhammad. Qur'ani tukufu. Muislamu ili apate kuwa Muislamu kamili ni lazima atamke shahada mbili na akubaliane na nguzo tano za Uislamu. Lakini pia lazima awe na imani juu ya mambo sita. Nguzo sita za imani tunaita. Lazima kila Muislamu awe na imani na mambo sita. Na haya mambo sita mwenye Uislamu umeyaita haya mambo sita kuwa ni nguzo sita za imani. Ama nguzo ya tatu, uamini mitume wake. Sisi tunawaamini mitume wote wa Allah, akiwemo na Bwana Yesu ambaye tunamwita kwa jina la Nabii Isa, ila hatumwamini kama vile imani wanayomwamini wenzetu. Wenzetu wako ambao wanamwita ni mwana wa Mungu na wako wanamwita ni Mungu mwenyewe. Sisi imani yetu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa kondoo aliyepotea ya wana wa Israeli. Hata Biblia hilo pia inathibitisha, inasema sikutumwa ila kwa kondoo aliyepotea wa Waswahili wa Tanzania, kondoo aliyepotea ya wana wa Israeli. Katumwa, ni mjumbe katika wajumbe wa Allah, mtume katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ili imani yangu iweze kukamilika, ni lazima nimwamini Yesu kuwa ni mtume wa Allah aliyetumwa kwa wana wa Israeli, amezaliwa kwa nguvu za Allah na kwa neno la Allah, pasina mama yake Mariamu au Maria kuingiliwa na mtu yoyote yule. Na mama yake Mariamu au Maria ni mwanamke mtukufu kuliko wanawake wote. Na sura ya tatu imepewa jina la ukoo wake, Suratu Ali Imran, sura ya familia ya Imran, na Imran ni baba yake na Bibi Maryam. Na sura ya 19 katika Qur'ani, katika sura 114, sura nzima imepewa jina la Bibi Maryam kwa kumtukuza na kumheshimu, inaitwa Suratu Maryam. Amebeba ujauzito kwa kupulizwa na Roho Mtakatifu kwa agizo kutoka kwa Allah, na akazaliwa bila ya kukutana na mwanaume wa aina yoyote yule. Na Bibi Maryam ni mwanamke bikra kabisa, mtukufu, mtakatifu kabisa, wala hatuna kisokoro kwino na hilo sisi Waislamu. Mnielewa? Hatuna kisokoro na hilo. Ndugu zangu, ndugu yetu huyu anasema katika hii nukta ya tatu ambayo binafsi namwambia ni vizuri wakati mwingine akajichunga wakati anaongea, kwa sababu Waislamu wapo katika nchi hii na wapo duniani kote, na wala si wajinga, ni wastaarabu kupita maelezo, ni wavumilivu kupita maelezo, wanasubira kupita maelezo, hawana kisokoro kwino, hawamnyanyapai mtu wala kumbagua mtu, kwa sababu kitabu chetu Qur'ani tukufu ni hivi ndivyo ilivyotuelekeza.
Anaposema kwamba Uislamu kishaenea bara la Ulaya, bara la Marekani, la Amerika au la Marekani, yakishakuwa mabara hayo yote ni mabara ya Kiislamu, anasema hapo ndipo mpinga Kristo pamoja na mkata vichwa atakapotokea, akiwa na maana kwamba mkata vichwa ni nani? Ni Uislamu. Sasa achukue kalamu na karatasi aandike sura ya 5 aya nambari 32, na aya yenye mfano kama huu ninamuomba na kumchallenge anitolee katika kitabu chake cha Biblia kama aya kama hiyo ipo exactly kabisa vile vile ifanane na aya hii. Allah anasema
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Na kwa ajili ya hilo tukawaandikia wana wa Israeli ya kuwa atakayeua miongoni mwenu nafsi moja au kuleta ufisadi katika ardhi hii, basi atahisabiwa mbele ya Mola wake mlezi ni kana kwamba ni sawa na mtu aliyetoa nafsi za watu wote, ni sawa na mtu aliyetoa roho za watu wote. Waman ahyaha, na mwenye kuokoa maisha ya mtu mmoja, fakaannama ahya nnasa jamia, basi huyo ni sawa kabisa na aliyeokoa maisha ya watu wote. Takbir. Qur'ani inasema mwenye kuua nafsi moja ni sawa na ameua nafsi zote, na mwenye kuokoa nafsi moja ni sawa na ameokoa nafsi zote. Hakuna dini inayoelekeza kuheshimiana, kuvumiliana na kutowagusa watu kwa namna moja ama nyingine kama dini hii tukufu ya Uislamu. Katika speech yake ya mwisho mtume wetu Muhammad, speech ya kimataifa, akiwa ndani ya viwanja vya Arafa, akiwa juu ya kipando chake, farasi wake au ngamia wake, aliwaambia, nataka nikwambie ni Muislamu wa kweli na muumini wa kweli. Akasema, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli kabisa ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Kisha akasema, walmu'min, na muumini wa kweli, man aminahu nnasu ala dimaihim wa amwalihim, ni yule ambaye watu wote, Mkristo yumo hayumo, Myahudi yumo hayumo, mpagani yumo hayumo, watu wote, muumini wa kweli mbele ya Allah ni yule ambaye watu wote watapata amani kwake yeye kutokana na mali zao na damu zao. Bimaana hapori mali ya mtu wala hamwagi damu ya mtu yoyote yule, awe Muislamu na asiwe Muislamu. Anapokuja kusema kwamba mkata vichwa watu atatokea huko, sisi tunamwambia hiyo ni kashfa, na hii kauli yake haifute. Tuna uwezo wa kuikalia Biblia na tukaichambua na tukatoa aya za kuonyesha kwamba kwenye Biblia kuna aya zinazoonyesha watu wanakatwa vichwa kwa upanga. Zipo, kwamba yoyote asiyekubali ufalme wangu mleteni mbele yangu ni mchinje. Iko aya katika Biblia. Sasa sisi hatutaki kuingilia vitabu vya watu. Tunataka tumwambie hubiri ya kwako, achana na Uislamu, kwa sababu Uislamu haujui wala huwezi kuujua, kwa maslahi ya taifa hili ambalo zaidi ya miaka 50 tunaishi vizuri kabisa kwa maelewano na masikilizano ya hali ya juu.
Na mimi binafsi ni mjumbe katika kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam, kamati ambayo ni mchanganyiko wa viongozi wa dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo na baadhi ya viongozi wa serikali. Ni mjumbe. Sote tumetengeneza organization hiyo kuleta maelewano, masikilizano, tusiruhusu mianya na ufa itakayovunja amani ya nchi yetu hii Tanzania, nchi nzuri kabisa. Kwa hivyo leo nataka tukumwambia ili tusivunje agano letu na kwamba sisi ni watu wa kamati ya amani, usihubiri Uislamu kwa sababu hujui Uislamu wala huna ulimi wa kuweza kuzungumzia Uislamu. Na sisi Waislamu tukihubiri Biblia katika misikiti au mimi nikihubiri, unayo haki ya kuniambia kwamba na mimi nakosea. Na mimi sina mahubiri hayo, alhamdulillah, na mawaidha zaidi ya 1000 zilizorekodiwa humo ndani. Sijawahi kuzungumza dini ya mtu wala hata madhehebu ya Waislamu wenzangu kwamba dhehebu fulani mimi nalipinga kwa sababu mimi ni tofauti na dhehebu hilo. Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Kwa hii nukta ni ya tatu ndugu zangu, ambayo binafsi imenishtua pale aliposema kwamba Ulaya na Amerika Waislamu wakishakuwa wengi basi mkata vichwa atatokea huko. Na kama wapo Waislamu ambao waliwahi kujihusisha kwa namna moja ama nyingine na makundi yasiyo sahihi na uvunjifu wa amani na umwagaji wa damu, hayo ni ya kwao, sio ya Uislamu. Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad zipo wazi kabisa na hazikubaliani na hayo yote kwa namna yoyote ile. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Ama nukta ya nne ndugu zangu, ili niwe sasa mwishoni mwa kumaliza mada yangu, kisha niseme nini majumuisho yangu. Nukta ya nne ni pale alipofika pahala sasa akaanza kumtaja profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, mwalimu wa walimu, raisi wa maraisi, kiumbe bora kuliko viumbe wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, naye si mwingine ni nani? Ni nani ndugu zangu? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiumbe mwenye roho safi kabisa, kifua kipana kabisa. Mwaka wa 10 alipougomboa mji wa Makka, mji wake, nchi yake, ambapo ndipo alipozaliwa, na ufunuo na wahyi ukamteremkia hapo. Makuraishi washirikina wakamtoa katika mji wake, akalazimika akimbilie Madina. Alipokusanya nguvu akaja akaugomboa mji wa Makka, mateka aliyowateka maelfu na maelfu waliopigana naye takriban kwa miaka 20, miaka 21, alipowatia katika selo miongoni mwa selo zake, gereza miongoni mwa magereza yake, akawaita mawaziri wake wakuu wawili, Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq, semeni radiyallahu anhu, wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Akamwambia Abu Bakar, sema wewe, tuwafanyeje hawa? Abu Bakar waziri wake wa kwanza akamwambia, Rasulullah, ewe mtume wa Allah, tuwasamehe. Allahumma salli wa sallim alayhi, badala kuwachapa kwa bakora yako au upanga wako au mkuki wako, wachape kwa tabia zako na neno lako zuri, waambie nimekusameheni. Ni pigo kubwa, pigo takatifu, pigo la kimataifa kabisa. Akamwambia nimekusikia. Wewe Umar unasemaje? Umar akasema, ya Rasulullah, wametusumbua miaka 21, wametushughulisha miaka 21, leo wameingia katika mikono yetu, tungeliingia sisi katika mikono yao. Amechukua ushauri wa nani? Wa yule aliyesema wasamehe bure au washughulikie. Akamwambia Abu Bakar, Kachukua ushauri wa Abubakar, akawageukia akawaambia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, semeni sasa nyinyi mnasemaje? Oteeni, semeni, longeni, niwafanyeje mimi? Wakamwambia akhun karim, wewe ni ndugu mkarimu bwana, una kisokoro kwino wewe, tunakujua ni mtu mwema wewe. Wabnu akhin karim, na baba yako pia alikuwa ni mtu mzuri sana. Akawaambia idhhabu, nendeni, fungueni mlango, fa antum tulaqa, kuanzia leo mko huru. Allahumma salli wa sallim alayhi. Huyu ni Mtume Muhammad. Askofu huyu kaja kumgusa sasa Mtume Muhammad, kipenzi cha umma wa Kiislamu. Akasema of course, na nukuu, of course, mtu akiniuliza au anaweza kusema Gwajima unasemaje juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akapiga mpaka sallallahu alaihi wasallam, lakini ile ya kukosea kosea, si unajua lazima uone ulimi umetoharika. Akasema Biblia haijamtaja. Ndani ya Biblia hakuna mambo ya Mtume Muhammad. Akasema hayamo. Kisha akasema hata mimi sihitaji kujihusisha na mambo ambayo hayamo ndani ya Biblia. Akaendelea, kwa nini? Kwa nini sasa? Yani hata mimi, akaendelea akasema hata mimi sijihusishi au nijihusishe na mambo ambayo hayamo kwenye Biblia, yananihusu nini? Sasa wakati naangalia ile klipu nikajiuliza kauli ya vijana wa sasa, vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Kuna msemo wa vijana wa Dar es Salaam ukanijia. Unajua msemo gani? Kwamba Mtume Muhammad hayumo kwenye Biblia na wala yeye hana haja naye wala hana haja kujihusisha naye, na akasema nijihusishe na mambo ambayo kwenye Biblia mimi inanihusu nini? Ikanijia ule msemo wa vijana usema, sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, povu la nini? Umeelewa eh? Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, povu la nini? Umeelewa eh? Kwa nini unajitutumua, unamtaja na wakati hakutajwa kwenye kitabu chako? Sisi tunajua kwamba haumkubali Mtume Muhammad. Sasa kwa nini humpi amani na wafuasi wake kwa wapa amani? Kuna haja gani ya kumtaja wakati umeshajua siku nyingi tu kwenye kitabu chako hayumo? Povu la nini? Wamejisemea vijana wa sasa hizi. Na naongea kiujana ujana kwa sababu mimi bado ni kijana na vijana naona wamejaa kwenye msikiti huu. Naam. Na huu ni msemo wa kipwani. Sisi watu wa pwani tunasema hivi, pilipili usioila inakuwashia nini? Lakini nataka nimwambie mfano wako na mfano wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni sawa na mfano wa mbu aliyetua katika tawi la mti. Bila ya shaka mti hauwezi kuhisi hata kidogo uzito wa kutua kwa mbu juu yake. Mnasemaje? Kweli si kweli?
Na cha kushangaza, mbu yule alipotaka kupaa, alipotaka kuruka, alipotaka kuondoka, eti akaanza kuigeukia mti, akaanza kuisemesha mti, eti anaiambia mti, mti jishikilie vizuri, hakika yangu mimi bwana mkubwa mbu nataka kupaa. Mti ukacheka ukasema, ha, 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 ha. Unashangaza sana wewe mbu, wallahi sikuhisi wakati unatua juu yangu. Uzito unakuja wakati gani? Si wakati wa kutua? Wallahi sikuhisi uzito pale ulipotua juu yangu, vipi nihisi wakati unapaa? Mnanielewa? Kitemeke temeke hiyo, mnanielewa? Temeke ni mji wa makeke baba, ukikaa vibaya tunakupiga mateke. Habari ndio hiyo, kusema tunaweza. Wengine Waswahili usione rangi, Mzaramu pia mimi kabisa kabisa. Lakini kwa sababu ni wafuasi wa Mtume Muhammad, ni wanawazuoni waliotoka katika university ya Mtume Muhammad, haturuhusiwi matusi, haturuhusiwi ngenga, hatutakiwi kuwa na yani mawaidha yaliyo mabaya wala kashfa. Sisi ni kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeambiwa tuishi na watu kama mti. Kawaida ya mti, kila wakati watu wanaiporomoshea mawe, lakini hata siku moja mti haujawahi kuporomosha tawi lake ikaanza kuangamiza watu. Na mti una uwezo huo, lakini mti kila unapoipiga mawe, mti unakurejeshea kwa matunda. Akasema yeye hamtambui Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akafika mbali akasema, lakini kwenye Qur'ani Mariamu ametajwa na Yesu pia ametajwa. Nataka nimunge mkono nimwambie hili tena la pili, nakwambia sadaqta, umesema kweli kabisa. Sisi ni waadilifu, eh? Mnyonge mnyongeni, lakini haki zake mpeni. Kwa hiyo maeneo makuu mawili namunga mkono, na hili pia namunga mkono kwamba Qur'ani tukufu haina kisokoro kwino, ni kitabu kitukufu kitakatifu kisichochakachuliwa, hakikaliwi, hakifanyiwi kile kinachoitwa amendment, sio, haina hiyo. Sio kitabu ambacho utasikia kuna maagano mengi, mara utasikia ifikapo mwaka 2000 na ngapi jopo litakaa tena kulirekebisha rekebisha. Hichi kitabu alirekebishwi, ni vile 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 ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoiteremsha, na ndivyo hivyo ilivyo, yani haibadiliki, ni msahafu msahafu kweli kweli. Ndugu zangu, Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani nasi ndiyo tutakayoilinda na kuichunga, hakuna atakayeweza kuingiza mikono yake. Ni kweli kabisa, Mariamu bintu Imran, mama wa Nabii Isa au Yesu, ametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Kijana wangu Rajabu yuko wapi? Ya Maryamu uqnuti lirabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in, ewe Mariamu nyenyekea kwa Mola wako na usujudu na urukuu pamoja na wenye kurukuu. Na akasema tena aya nyingine, ewe Mariamu, kwamba hakika sisi tumekufanya wewe kuwa ni mwanamke mtukufu kuliko wanawake wote. Pamoja na kwamba sisi si Wakristo, tunakubali kwamba Maria ni mwanamke mtakatifu, ni bikira hasa, si kama wanavyosema Mayahudi kwamba amezini na fulani na akapata mtoto. Sisi tunasema amepulizwa na Roho Mtakatifu Jibril alayhi salam kwa agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Na Nabii Isa, ili Uislamu wangu uweze kukamilika, basi ni lazima tumwamini. Lakini akasema Kitendo cha Muhammad kutotajwa ndani ya Biblia na Maria na Yesu kutajwa ndani ya Qur'ani ni dalili tosha ya kuwa kitabu chao ni original, akiwa na maana kwamba cha kwetu ni feki. Kumbe ni vice versa. Cha kwetu sisi ni original kwa sababu haifichi ukweli. Vitu aya hazitolewi, zipo kama zilivyo. Yani Qur'ani kukiri kwamba Maryam bintu Imran au Maria ni mwanamke mtukufu kuliko wanawake wote ulimwenguni mzima, na amebeba ujauzito kwa uwezo wa Allah, na amemzaa mtoto aliyemwema Isa alayhi salam, naye ni nabii aliyemtukufu mtakatifu, amewaponya vipofu, wenye mbalanga, akawafufua wafu kwa idhini ya Allah, si kwa nguvu zake mwenyewe, mpaka kwanza apate ruhusa kwa yule aliyemtuma ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kwetu ni fakhri Waislamu, na tunaamini na tunampenda pia. Bwana, tofauti yetu sisi na nyinyi ni kwamba nyinyi mnaongeza kachumbari sana na chumvi mpaka mnaharibu. Sisi hayo mengine kwamba ni Mungu, mwana wa Mungu, amekufa, amefufuka, sisi haya kwetu hayapo. Waislamu, sitaki kuwapotezea muda, nataka nihitimishe kwa kipengele cha mwisho, kisha nikwambieni nini majumusho yangu. Kipengele cha mwisho ndugu zangu, wakati anazungumza kuna pahala pia akamgusa Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, na akamwita mwenyewe subhanahu, akasema kama kuna mtu amenuna nuna, anawaambia wenzake, kama kuna mtu amenuna nuna, muangalie usoni, mwambie wewe ni mtoto wa Subhana au mtoto wa Jehova. Sasa mimi najiuliza, mara mtume wetu, mara Mola wetu, hivi ni nini sasa? Ni uchokozi? Ni kashfa? Ni kujiamini kwingi? Hapo hapo unasema kwamba hauna mpango wa kujihusisha na watu ambao Biblia haiwatambui, na wakati huo unawataja.
Kama kuna mtu amenuna nuna, mwangalie usoni, mwambie wewe ni mtoto wa Subhana au wa Yehova.
Sasa kwa maslahi ya taifa letu hili, taifa ambalo wazee wetu msingi waliotuwekea ni huu ambao upo, tuko makabila zaidi ya 120, tuko dini mbalimbali, lakini hatubaguani na tunaishi vizuri. Ni muombe. Na sisi Waislamu tunaposema ni muombe, haina maana ya kuwa ni uoga au hofu, ni ustaarabu wetu sisi, sio? Sisi wastaarabu. Ni muombe tu ahubiri ya kwake haya ayachana nayo, kwa sababu tupo mashehe, wahadhiri, madai, walinganiaji, wahubiri wa Kiislamu wengi tu wenye uwezo wa kukujibu siku hadi siku, na tukianza kujibishana tunaweza tukaleta nyufa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na baya zaidi, siku zote anayeanza na anayemalizia mbaya ni nani? Ndiyo. Na katika nukta hii nataka nimwambie, alipowaambia wenzake kama kuna mtu amenuna nuna, muangalie usoni, mwambie wewe ni mtoto wa Subhanahu au mtoto wa Jehova. Nataka nimwambie Subhanahu hana mtoto, Subhanahu hana mke, Subhanahu hajazaa, Subhanahu hajazaliwa, Subhanahu sio mwanaume, Subhanahu si mwanamke, Subhanahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hakuna chenye mfano kama wa kwake. Ni bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Kama wakwenu ana mtoto, kama mie Sheikh Kishki na watoto wanne, basi ngoma draw, alhamdulillah rabbil alamin, kumbe wote tuna watoto. Lakini wakwetu sisi hana mtoto, hana sifa hiyo, ametukuka na jambo kama hilo ya yeye Kumwingilia mwanamke na kumzalisha na akazaliwa na yeye, hayupo, sifa hiyo hana subhana. Qul huwa Allahu ahad, sema yeye Allah ni wa pekee, sio? Allahu samad, Allah yeye ndiye mwenye kukusudiwa. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, na wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hana mfano wa kitu chochote kile. Hizi ni nukta tano ambazo nimeziona katika video clip ya ndugu yetu huyu, na bado namuita ndugu kwa sababu sina chuki naye wala uadui naye, wala sisemi hayo kwa kumhofia. Sina hofu hata chembe dhidi yake, kwa sababu yeye kama alivyokuwa na kinywa kizuri na kirefu cha kuchambua mpaka dini za watu na mpaka imani za watu mpaka mtume wa watu ambaye ni mtume wa Waislamu, basi mimi nimependa kumwelimisha na kumsaidia juu ya kile alichokiita yeye kwamba ni research aliyoifanya ya mwaka kufikia mwaka 2050 bara la Ulaya lote na bara la Amerika lote, mabara haya yatakuja kuwa mabara ya Kiislamu. Kwa hiyo katika nukta zangu tano, mangapi nimemunga mkono? Mawili. Mangapi nimepingana naye? Matatu. Nataka nimshauri, nimpe ushauri wa bure. Ushauri wa bure ni kwamba hebu tafuta msahafu wa tafsiri, usome Uislamu kidogo, ili utusaidie kuihubiri kanisani kama unavyofanya sasa hivi, maana unahubiri vibaya vibaya, ndivyo sivyo, na uenda ukiisoma Allah akakufungulia nuru ya Uislamu. Lakini tunakukaribisha katika Uislamu, dini nzuri ambayo wewe mwenyewe umetabiri mafuriko yake ni makubwa, na baya zaidi ataanzia kwa wazungu wale ambao ndio hasa sisi ndio mabwana zetu, si ndio hivyo eh? Ataanzia mambo kule, na mzungu akishaachia basi Waafrika itabidi turegeze tu mambo yaende vizuri kabisa. Ni vizuri tukaheshimiana, na ni vizuri kila mmoja akahubiri imani yake, dini yake, kitabu chake. Yote hayo uliyoongea kulikuwa hakuna sababu ya kuiongea. Madama una kitabu na kinakutosha, hubiri dini yako, kitabu chako. Na staajabu kumkuta anazungumza saa nzima, maana mimi simfahamu vizuri. Baada ya kupata hizi clip ndo nimeanza kuingia katika YouTube na kumwangalia. Hata nikajiuliza, shekhe wa Kiislamu hawezi kutoa mawaidha saa nzima bila kutoa aya 10, 20, hadithi 40. Sasa mbona ni maneno matupu tu? Mbona ni siasa? Kwa hivyo ushauri wangu wa bure ni kwamba kwa maslahi yetu sisi sote wa Tanzania, hubiri dini yako, achana na dini yetu tukufu ya Uislamu. Kwa sababu idha kana baituka min zujaja fala tarmi nnasa bilhijara, ikiwa nyumba yako ni ya vioo tupu usiwatupie watu mawe. Sisi pia tuna uwezo wa kuichambua Biblia na aya ziko chungu nzima zenye kukinzana na hata kugongana zenyewe kwa zenyewe. Tukiamua kuzileta misikitini na kuwasomea watu, msije mkatwambia tunafanya kashfa au tunaingilia imani za watu au tunataka kuleta uvunjifu wa amani. Na sisi alhamdulillah kitabu hichi kinatutosha zaidi, hatuna haja ya kuhubiri kitabu kingine. Kama tulivyo siku zote, tuko wapole, wataratibu, wavumilivu, tume cool down, basi tuacheni hivyo hivyo, wala msituchokoze kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu Waislamu, narudia tena kusema kwa mara nyingine, hakuna kilichonisukuma kusema haya isipokuwa ni baada ya kuona mtu asiyekuwa Muislamu anaizungumzia Uislamu ndivyo sivyo, na hata indirect ana ukashifu Uislamu na kumkashifu mtume wa Waislamu na hata Allah subhanahu wa ta'ala. Ni vema kama ameghafilika au amejisahau, basi azinduke, aache hayo, aendelee na ya kwake, kwani yeye amekwisha sema
Kwamba kwenye kitabu chake mtume wetu hayumo, na yeye hapendi kujihusisha na mtu ambaye hakutajwa kwenye kitabu chake. Sasa acha kumtaja, vinginevyo Waislamu tuna uwezo wa kusema. Nahitimisha kwa vitu vikuu viwili. Mtu mmoja katika wafuasi wetu aliniambia, shekhe, mimi nakushauri acha kujibishana na huyu bwana. Nikamwambia si mabishano. Akanambia kwa sababu ni mtu ambaye ataanza kukupiga vita na kukusema kama ulivyosema kwamba neno la Mungu halihubiriwi kwenye kanisa lake, bali majina ya watu ndio yanahubiriwa. Nikamwambia hilo silihofii. Akinikashifu mimi kama mimi, sina tabia mimi kujilipizia kisasi, lakini akiendelea kuuchafua Uislamu na kutia doa, basi uwezekano wa kurudi tena mimbarini nikamkosoa tena upo kwa asilimia mkubwa kabisa. Kwa hivyo hakuna haja ya hofu, kama alivyotangulia kusema, hakuna ugomvi, hakuna chuki, na Qur'ani imekwisha tuelezea katika sura ya 5 aya nambari 82 kwamba kati ya Mayahudi na washirikina na Manasara na Waislamu, Waislamu wale ambao wana mapenzi ya karibu na wao, mahusiano mazuri na wao ni Wakristo. Kama Allah kayasema hayo, mimi siwezi kupinga, na ni kweli tuna mahusiano mazuri na wao kulikoni dini zote. Sasa kama yeye au wao wanataka kuvunja mahusiano hayo, ni shauri lao. Sisi hatuko tayari kuvunja aya na tazkia na ushuhuda ambao umetajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Lakini pia hatuko tayari kuvumilia mtu kukashifu dini yetu au kumkashifu Mola wetu au mtume wetu Muhammad au kitabu chetu Qur'ani tukufu. Tutarudi tena kumuelimisha na kumtahadisha na kumshikisha alifu kwa kijiti, ili mradi aweze kuelewa Uislamu vizuri. Naeleweka Waislamu? Ama masala kusemana, mimi nishasema hadi na Waislamu wenzangu, nyinyi mnajua nimeanza da'wa na mihadhara tokea nikiwa mtoto mdogo kabisa, na alhamdulillah nimefika mbali, na wako wengi tu wamejitia wananikosoa, na hata hizo clip za kukosolewa ninazo, si wajibu, sina taimu hiyo, sikufundishwa na wazee wangu hilo wala walimu wangu kumjibu mtu anayenikosoa. Mimi najua Muislam atakayeona makosa yangu atakuja kuniambia kwa ushahidi, kitabu hichi umekosea, ushahidi huu. Akijifungia chumbani kwake akaanza kunikosoa, mi sina tabia kumjibu. Kwa hiyo hata yeye akiamua kunikashifu mimi kama mimi sitomjibu, msiwe na wasiwasi. Ni mtu nachunga heshima yangu kwa sababu ni mwanafunzi mzuri na mfuasi mzuri wa Bwana Mtume Muhammad. Na tumeambiwa wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, waja wa Allah waliowema ni wale ambao wajinga watakapowasomesha wasemesha kwa maneno ya hovyo hovyo, wao wanawaambia salama, amani, siko tayari kukujibu. Nikikaa kimya nimependa kukaa kimya. Umeeleweka eh? Wala si uoga. Na mwisho narudi tena kauli yangu ile ile, sikusema hayo na Allah shahidi kwa sababu ya kutafuta kiki. Kutafuta kiki maana nini vijana? Kutafuta kiki, kutafuta umaarufu. Nani asiyemjua Nuruddin Kishki? Alhamdulillah najulikana mimi duniani kote, na alhamdulillah napata mialiko siku hadi siku ndani na nje ya nchi hii kwenda kuhubiri dini tukufu ya Uislamu. Kwa hiyo umaarufu ulionao unanitosha, sina haja kutafuta maarufu ya kugombana na mtu na kumkashifu mtu eti niongeze platform yangu. Alhamdulillah platform yangu iko vizuri kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad. Kwa hilo ulifahamu Waislamu, hakuna haja ya kudhania vibaya. Mimi nimeona haya si mazuri, ni vema tukamtahadharisha. Man andhara faqad i'tadhara, mwenye kutoa tahadhari hakika amejivua na lawama. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala aijalie nchi yetu Tanzania iwe nchi ya amani na iwe nchi ya utulivu, na tujalie sisi wa Tanzania tuwe wenye kusikilizana na wenye kuvumiliana, na tujalie tusio wenye kuingilia imani za watu, na kila mmoja amepewa uhuru na katiba ya nchi hii ya kuhubiri imani yake pasina kugusa imani ya mwenzake.
Basi uhuru huu Allah tujalie tuutumie vizuri na isiwe kinyume chake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki kuwa haki na tujalie tuwe wenye kuifuata, na tuonyeshe batil kuwa batil na tusaidie tuwe wenye kuiepuka. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا، فاقتلهم اللهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم سخر لنا أعداءنا كما سخرت الريح لسليمان، ولينهم لنا كما لينت الحديد لداود، وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى، وقهرهم لنا كما قهرت أبا جهل لمحمد. اللهم ارفع راية الإسلام في كل مكان، وارفع راية لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل مكان. اللهم قنا شر خلقك، اللهم قنا شر خلقك، اللهم قنا شر خلقك، اللهم قنا شر خلقك. احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.